Mambo vipi mwana Big Bongo TV? Leo nimekuletea hiyo trending news ambayo ina trend kinoma huko pande za mitandao ya kijamii. Sasa leo tutachambua mada ambayo inatingisha vilinge vya mahusiano kuanzia Instagram hadi huko Twitter. Msanii mkongwe bwana wa Bongo Flava Ramadee amekuja na kigezo kipya cha kumpata mpenzi. Ramadee anasema kuwa kabla ya kuingia ndani, muulize mwenzako ana maadui wangapi. Kwa nini kauli hii sasa imekuja kuwa gumzo hapa town? Ramadee anajenga hoja kwenye upande wa usalama. Anasema unapoingia kwenye mahusiano na mtu unakuwa umeunganishwa naye kwa kila kitu. Kama mwenzako ana maadui wanaomvizia, basi na wewe upo kwenye mstari wa hatari. Ni kama unanunua kiwanja chenye mgogoro, lazima ujue unajilinda vipi. Lakini kuna upande wa pili wa sarafu, wadau wanasema idadi ya maadui inaeleza tabia ya huyo mtu unayetaka kuwa naye. Kama kila ofisi anayopita ana adui na kila rafiki wa zamani ni adui, je, tatizo ni maadui au ni yeye? Inabidi ujiulize hilo swali. Hivyo swali la Ramadee halikupi tu usalama, bali linakupa picha ya personality ya mtu huyo kabla hujawekeza hisia zako. Upande wa pili wa mashabiki wanasema huu ni uoga bwana, mapenzi yanapaswa kuwa mahali pa amani kabisa, sio uwanja wa vita. Wanauliza, je, tukianza kuhesabu maadui tutapenda kweli? Maana kila mtu ana mtu asiyempenda. Lakini kwenye ulimwengu wa sasa wa usalama, hoja ya Ramadee inaonekana kuwa na mashiko ya kiintelijensia zaidi. Je, wewe mwana Big Bongo TV upo upande gani? Je, utathubutu kumuuliza mtu unayempenda idadi ya maadui zake siku ya kwanza tu ya deti? Niachie maoni yako hapo kupitia comment section, lakini pia usahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time. I'm out.